Bana, kama kawaida kwenye E-News ya EastAfricaTV tunaanza na Rosa Ree. Leo Rosa Ree, Asante Baba, bonge moja la kolabo na msanii kutoka Kenya, namzungumzia Timmy Tdat, na kwenye hiyo video of course Rosa Ree ameonyesha mahaba ambayo hajawahi kuyaonyesha kwenye video yake yoyote, na sifa zimekuwa nyingi sana kwenye comments za YouTube, Instagram, mashabiki kwenye interviews ambazo anafanyiwa, wote wamegundua kwamba kuna kitu tofauti kwenye muonekano na vitendo vya Rosa Ree kwenye hiyo video mpya. Na yeye leo kwenye E-News anasema ana mahaba ya kutosha. Umeona bana? Lakini pia Timmy Tdat mwenyewe amesema kwamba Rosa Ree ameumbwa na akaumbika. So kuna moja ama nyingine pia naye Timmy Tdat ame appreciate participation ya Rosa Ree kwenye hiyo ngoma.
Yeah, asante baba, nikunena hapa hapo.
Asante mama. Asante mama. Go mami.
Asante baba. Yeah, asante baba, nikunena hapa.
Walikuwa wanatamani kwamba waone upande wa Rosa Ree ambao sio mgumu. Rosa Ree, hivi wewe unaweza ukapenda, hivi wewe unaweza ukawa kwenye mahusiano fresh mzuka?
Kula mate. Eh? Mpenzi wako akiona inakuwaje?
Nani yupi? Yesu?
Unataka kuniambia uko single bado?
Inawezekana. Wewe unaonaje?
Tunaona umehamia Kenya na una mpenzi wa Kenya sasa.
Sijahamia Kenya.
Timmy amemharibu Rosa Ree.
Amemharibu.
Yeah.
Amemharibu.
Umemleta live.
Hapana, I think hizo ni maedition. Unajua tukifanya video siko nimeziona hata mate zenyewe. Mimi nashtuka ghafla, video ishatokea. Alafu zikiuploadiwa ni manager alikuwa anaupload hizi vitu. So ishatoka, ishakula views kadhaa. Hauwezi kuitoa, imeenda sana, zimeanza kuchezwa, tuna trend nchi zote mbili. So hatuwezi kubadilisha, imeenda imeenda. Lakini sasa na feel ni kama huo director either uliongea na manager, we shikanisha ma Photoshop na nini siku hizi. Nini hatari yani.
Ukumbuki ladha?
Ladha yenyewe mbona nimeona kwa video tu.
Na pale uliposhikwa hapa kati mzee.
Hiyo pia niliona kwa video hiyo.
Niliona. Eh?
Vitu vingi nimeziona kwa video yani. Yani vitu vingi, vitu sijawahi kuvifanya nimeziona kwa.
Rosa akafurahi. Rosa, ila unayajua mahaba mshikaji wangu.
Tari mwanangu.
Mbona mnamlemea mtoto wa watu hivi bwana? Mbona mnamlemea mtoto wa watu hivi bwana? Ajaribu kufanya kazi, ajaribu kufanikisha mamambo. Alafu director hivi anaibuka na manager wameshikanisha vitu, au ilikuwa strategy yao?
Lakini vipi una enjoy kuwa na mahusiano na mdada wa kibongo?
Unajua Rosa Ree ni dem kwanza anakaa fiti, ni msichana ambaye anajisukuma na sidhani kama kuna mwanaume, labda kama ni mtu anacheza ile chama ya sisi kwa sisi ndio anaweza kuwa anaona labda Rosa Ree ni dem labda hawezi. Ni mtu Mungu ametake time yake, amemcreate poa, kabla amtengeneza alichora mahali pabaya anavuta, akaweka kala, akaweka ulimi nje. So I think wanaume hakuna mchali anaweza, labda wewe ni chizi.
Mi kwenye comment naona anakimbizwa sasa hivi na Frida mpaka ametoka kwenye ugumu amekuja kwenye malavidavi ili kuingia kwenye kiki za wabongo. Sasa nikataka kufahamu kutoka kwako.
Nikwambie kwanza kitu, watu wataongea, watu watasema vitu vingi na hivyo ni vitu ambavyo vipo. Hatuwezi tukawabana watu msiongee, msiseme kitu fulani. Kikubwa ni kwamba mimi naheshimu sana game ya wanamuziki wote, kwa sababu sisi wote tunapitia changamoto nyingi, na mpaka umuone mtu kwenye map, mtu kwenye chat, mtu anashikilia kwenye game yake, sio rahisi. Ndio maana nikikutana na mtu my fellow artist, nikakutana na msanii mwenzangu ambaye anafanya kazi nzuri, lazima nimwambie unatisha, kwa sababu anapitia changamoto lakini anakabiliana nazo na anaua kwenye game yake.
Ni kweli kwamba umefeli kujibrand bongo?
Ningekuwa nimefeli ningekuwa hapa.
Wanasema
Ungeniomba tufanye interview kama ningekuwa nimefeli.
top 10 imejaa Kenya, Wakenya wanakutambulisha kama msanii wao na si bongo.
Sasa ngoja nikwambie, ngoma yetu tumetoa Asante Baba ina hiti huku na ina hiti huku, ina trendi kote. Sasa tumefeli wapi?
Kwa hiyo anasema nafasi yako imechukuliwa na Frida Bongo kwa sababu eti Chemical mshampoteza. Kwa hiyo anausema kwamba nafasi yako Bongo anaichukua Frida.
Yaani hata haya maneno yakitoka kwenye mdomo wako wewe mwenyewe unaona aibu. Kwa sababu kila mtu ana game yake na kila mtu anahitaji heshima yake.
Unachokifanya wewe ni tofauti na anachokifanya Frida, unaamini hivyo?
Sisi wote ni tofauti, kwa sababu mimi sasa hivi siwezi nikafanya game ya Frida.
Na Frida pia hawezi akafanya game yangu. Kila mtu ana game yake tofauti na changamoto zake na anakabiliana nazo kitofauti. Ndio maana naheshimu sana kila mtu na game yake.
Jambo lingine ambalo amezungumza Rosa Ree kwenye E-News leo ni kuhusiana na kuwasaidia wasanii ambao walitoka nao katika lebo ya The Industry, msanii kama Celine. Kwenye E-News leo Rosa Ree anasema yeye mwenyewe kwanza anajikongoja mdogo mdogo, hawezi sasa hivi kumsaidia msanii mwingine.
Mi bado sioni kama nimesimama. Bado najipushi nisimame kweli. Sijafika sehemu ambayo ninataka nifike. Kimaisha, kimziki, kila sehemu. Kwa hiyo lazima ujisaidie kwanza, ujiwaze we mwenyewe game yako na kazi zako kabla hujaanza kumfikiria mwenzako, kwa sababu unaweza ukamfikiria mwenzako na ni nia nzuri, lakini kwa sababu we mwenyewe haujasimama, huwezi ukamnyanyua, huwezi ukambeba. Kwa hiyo kiukweli mi bado na push game yangu nijiestablish vizuri, alafu mengine tutaona huko baadaye. Ila wenzangu wako vizuri na maisha yao yako vizuri, au wenyewe wanafanya vizuri katika fani zao wanazozichagua.
Asante mama, asante mama, go mami.
Hapo. Asante baba. Yeah, asante baba. Nikune na hapa.